Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Miss Mzawa wa Mzawa Media. Leo nimekuletea taarifa ambayo yamejiri baada ya Roman Mcatholic kuachia wimbo ambao ulikuwa unamzungumzia Abduli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na kila ambacho kimeandikwa katika wimbo huu kimeibua maswali mengi sana kwa baadhi ya watu, wakiwemo watu wa Tanzania, watu wa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wengine. Mambo ambayo yameibuka kwenye wimbo huu ni mambo mengi sana. Sasa kabla sijakupa hizi taarifa ambayo kipi ambacho kimeendelea baada ya wimbo huu kuachiwa, naomba basi nikualike uweze kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, Tupatane TV ama Masara TV, ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Tuna channel nyingine ambayo inaitwa Naga Media. Kama posti umeikuta katika Naga Media, basi utatakiwa kusubscribe kwenye Naga Media. Taarifa ambayo tunaenda kuzizungumzia kuhusiana na kila ambacho alikiimba Roma pamoja na Stamina katika wimbo huu wa Abduli ni vitu ambavyo vimeibua maswali mengi sana. Sasa kabla sijakupa kipi ambacho viongozi wamesema na Watanzania kiujumla, naomba nikupitishe kwa baadhi ya machache yaliyozungumzwa katika wimbo huu ili uweze kujua kweli huu wimbo haukuwa na siri, ulikuwa unalenga moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake. Taarifa kutoka kwenye wimbo huu alisema kwamba kuna watu mpaka sasa hivi maisha yamekuwa magumu, wanaenda kuchukua pesa benki, wanaishukuru ATM. Lakini pia alisema kwamba anamwambia rais ameokota dodo. Yani tunajua kwamba alichukua nafasi kutoka kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, alichukua hiyo nafasi kutokana na katiba inavyosema kwamba ikitokea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akafariki, kunakuwa na makamu wake. Kwa hiyo makamu wa rais ndo atashika hiyo nafasi kumalizia awamu ya hiyo iliyokuwa imebaki. Ndio maana akasema kwamba amefanyaje, amelisi hiyo nafasi. Vingine ambavyo amezungumza kwamba hii ni nchi, ni jamhuri na sio familia za Kiarabu ambazo watu kila mtu anaweza akazungumza kitu chochote. Wimbo huu ulikuwa kama dialogue ambapo alikuwa anazungumza Roma, kuna Stamina ambaye Stamina amechukua nafasi kama Abduli, lakini pia na Roma ni kama Roma yeye mwenyewe alikuwa anazungumza na watu ambao wako nchini Tanzania, alikuwa anazungumza na rais pamoja na Abduli. Amezungumza mara ya kwanza na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini baada ya kuona maneno yamekuwa mengi, rais akamwambia amkabidhi Abduli aweze kuzungumza naye. Kwa katika mazungumzo ya Abduli pamoja na Stamina pamoja na Roma, kuna vitu ambavyo vimezungumzwa pale kwamba kinachofanyika ni kwamba watu wanasema mama amefanya, yani ikitokea wamekopa wanasema deni la taifa, lakini ikitokea wamefanya vitu vizuri wanasema mama amejenga, kwa hiyo mama anaupiga mwingi. Kumbe Roma ni Mkatholiki, yeye alikuwa anatarajia wakikopa wakasema deni la taifa, hata wakijenga basi waseme ujenzi wa taifa, kwamba serikali imefanya, sio mama amefanya. Kwa vitu ambavyo vimezungumzwa hivi ni vingi sana katika wimbo huu wa Roman Mcatholic. Je, tunakuja sasa kuangalia ni kipi ambacho kimezungumzwa na serikali sasa au na viongozi wa serikali pamoja na wadau wengine nchini Tanzania. Serikali bado hawajazungumza kitu chochote, ila tu kuna baadhi ya viongozi ambao wamesema mpuzeni, mpuzeni kama watu wengine. Kwa hiyo watu ambao wanaongea vitu kama hivi mara nyingi wamekuwa wakipuuzwa. Kwa hiyo imekuwa miongoni mwa vitu ambavyo vimefanyika pia kwenye wimbo wa Abduli ambao umetolewa na Roman Catholic kama Rostam. Na yeye amewekwa katika kundi la wale wanaopuziwa, lakini Watanzania wengi hawajapuzia, wanazidi kufuatilia na kutoa comment mbalimbali kutokana na kila ambacho kilizungumzwa na Roman na Stamina katika wimbo huu. Vitu vingi, wengi wamesema kwamba sasa hivi tunakoelekea nadhani ni pamoto. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kutokana na mambo ya kisiasa hapa nchini Tanzania. Kuna swala pia la viongozi wa kisiasa ikiwemo mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye mpaka sasa yuko mahakamani. Kwa hiyo katika comment ambazo zilikuwa zikitolewa kwenye wimbo ambao wameutoa Rostam ni Ni baadhi ya vitu ambavyo vimeunganishwa sana na kuhusishwa, yani kushirikishwa katika yale ambayo yamezungumzwa na Roma. Kwa walikuwa wanajaribu kukompea, lakini pia wamezungumza swala la ACT Wazalendo baada ya Luhaga Mpina kuzuiliwa na NEC kuendelea kuwania nafasi ya urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, ambapo ACT Wazalendo wao wamekataa, wamesema kwamba huyu mtu ameshafanya mambo mengi sana, kuna michakato ambayo ameshaifanya na ameshachukua fomu. Kwa hiyo ikitokea tumemuondoa katika nafasi hii, kuna kitu ambacho kitatokea, kwa sababu hatutakuwa na mtu mwingine wa kumsimamisha kama mgombea, kwa sababu ameshazunguka nchi nzima na watu wamemwamini kuwa yeye ndo atachukua ile nafasi ya urais kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo watu walipokuwa na comment katika wimbo huu wamejaribu kuhusisha vitu kama hivyo kwamba huenda haya yote ni serikali ambayo inayafanya. Kwa hiyo wakasema pia serikali inasema apuuzwe. Ni vitu ambavyo vimefanyika hapa nchini Tanzania. Lakini je, Roma yeye anasemaje? Yeye Roma amewaachia wimbo, alizungumza baada ya wimbo wake, alicomment akasema wimbo huo nimewaachia. So mara ya kwanza alisema naomba Watanzania wote mtupatie dakika 7 kwa ajili ya kusikiliza kila ambacho tumewaletea. Baadaye tutawasikiliza nyie mnasemaje kutokana na yale ambayo yameandikwa katika wimbo huu. Kwa mimi kama mwanahabari wako Mr. Mzawa nimekuwa nikikuletea habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend na kuheadline hapa nchini Tanzania, ikiwemo mambo ya kisiasa, michezo na burudani kama hizi hapa nyimbo za kina Rostam. Nimekuletea ili uweze kusikiliza ni yapi ambayo yamejiri katika wimbo huu wa Roman Catholic pamoja na Stamina. Kwa hiyo basi ni wewe, naomba nikualike pia uweze kucomment, uweze kutuambia ni kipi ambacho wewe unakiona kutokana na yale ambayo yalizungumzwa na Roman Catholic pamoja na Stamina katika wimbo huu wa Abduli. Bado kuna Nay wa Mitego, Nay wa Mitego tu walijaribu kuzungumza watu kwamba yeye anasemaje, mbona yeye yuko kimya sana. Kwa hiyo walijaribu kushirikisha kwenye comment kwamba naona Roma ameingia vizuri, lakini sasa hatujajua Nay wa Mitego yeye amekaa kimya. Kumbuka kuna fununu, kuna tetesi ambazo zilivuma kwamba huenda Roma ameshakula shavu, yuko upande wa CCM, ndio maana amekaa kimya. Lakini baadhi ya watu walikataa kutokana na mawazo ambayo yalikuwa yanatolewa na wadau mbalimbali. Nitakuwekea huu wimbo kipande cha maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa pale, ambayo yalikuwa yanaenda direct moja kwa moja kwa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunakuja na habari hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana mpenzi mfuatiliaji, naomba nikutakie siku njema.